Unaweza kuwa unanipiga vita, unaniongelea mabaya, unanichukia bure, lakini mimi vita yangu ni maombi tu. Mimi kazi yangu ni kuomba, kuomba, kuomba Mungu na Mungu ananifungulia njia. Unaweza kuwa unanipiga vita sana, unaniongea mabaya kunihusu. Yani wewe kazi yako ni kuropoka tu. Wajua mtu mchawi siku zote anaparara. Na mimi siku zote huwa nasema mtu mchawi, mtu mwenye roho chafu siku zote anaparara, hang'ari, anakuwa mtu mashida mashida kabisa. Hata akifikiria kupiga hatua hawezi piga hatua. Kwa sababu gani? Roho yake ni ya chuki, roho yake ni ya vitina. Bwana anakuambia vipi siku zote unanipiga vita, unaniongelea mbaya, unanichukia bure, na mimi kazi yangu ni maombi tu. Kazi yangu ni maombi. Mimi ni Mwenyezi Mungu ananipigania siku zote, na ndio maana nasema vipi hatufeki maisha. Ukiona nasema sifeki maisha, inamaanisha vipi? Ni Mwenyezi Mungu namtegemea sana, simtegemee mwanadamu yeyote. Hao wanadamu utamtegemea, lakini kidogo atakugeuka. Mwanadamu utamsaidia leo, atakusahau, lakini Mwenyezi Mungu hawezi kusahau. Kuna vipindi tumesaidia watu sana, kuna kipindi tumesaidia watu hata kukula, kuishi, kutafuta kazi, lakini asante ya punda ni mateke. Lakini hatutachoka kusaidia watu, manake hao ni wanadamu tu, na ni wanadamu ambao Mwenyezi Mungu amewaumba. Kwa hivyo sitakosa kusaidia watu kwa sababu hawajanifanyia hii ama hawajatenda mema, siwezi choka. Lakini cha msingi usikuwe mtu wa kuongea mengi sana kuhusu watu, usikuwe mtu ambaye unachukia watu, usikuwe mtu ambaye yani roho yako ni ya uchungu kabisa, hautaenda mbali, hautaenda mbali bwana. Ndio maana nasema vipi, siku zote sifeki maisha, na iwapo ufeki maisha, ishi maisha yako, usikuwe unatarajia kuishi maisha ya mtu mwingine. Unaona huyo jamaa na gari, huyo jamaa na Range Rover, ana bonge la nyumba, pia unataka kuwa hivyo. Bahati yako itakuja, bahati yako itakuja, na Mwenyezi Mungu atakufungulia njia zaidi iwapo utamwamini zaidi. Haya, mimi siku zote nawaambia sifeki maisha. Kata hii video ama walipie.